TPA kipekee tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi ya busara ambayo ameyafanya kuridhia maboresho makubwa yafanyike kwenye bandari hizi tatu za Ziwa Victoria. Tunaamini kwamba bandari hizi zitakapokamilika, miradi hii kukamilika kwake itasaidia sana kwenye kuongeza mapato ama revenue, lakini pia kutoa huduma na idadi ya shehena kubwa kwa wananchi wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Mnafahamu vyema kwamba kuna meli ambayo inajengwa pale ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu, meli ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, lakini pia itakuwa na uwezo wa kubeba tani za mizigo 400. Hapa katika bandari za Ziwa Victoria, hususan bandari hii hapa ya Mwanza Kaskazini pamoja na Mwanza Kusini ambako tunahudumia shehena, kwa mwaka jana peke yake tulihudumia zaidi ya tani 236,000 za shehena. Na kwa idadi ya abiria tunazungumzia zaidi ya abiria 1,640,000 kwa mwaka mmoja pekee. Sasa hivi meli pekee ambayo tunaitegemea kwa kuhudumia abiria kwenye eneo la Ziwa Victoria ni meli ya MV Victoria ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 600. Meli kubwa itakayojengwa pale ambayo inamalizia ujenzi wake pale Mwanza South, meli ya Hapa Kazi Tu MV Mwanza inabeba abiria 1200. Matarajio ni kwamba meli ikikamilika na miundombinu hii ikikamilika, ambao kufikia mwakani mwezi wa 4 tunategemea itakuwa mradi ushakamilika, itasaidia kuongeza idadi kubwa ya abiria ambao wanahudumiwa katika bandari zetu za Ziwa Victoria, lakini pia kuongeza kiwango cha shehena ambacho kinahudumiwa katika bandari zetu za Ziwa Victoria. Kwa mfano, kwa idadi ya abiria 1640, ukipiga hesabu zako mwanahabari unaweza kuona kwamba tuna mategemeo ya mara mbili kama sio mara mbili na nusu au mara tatu ya abiria ambao tutahudumia hapo mwakani kama mradi ukikamilika. Kwa hivyo kipekee kama TPA tunashukuru sana serikali, maana uwekezaji mkubwa wa bilioni 60 utakuja kuleta tija kubwa sana kwa uchumi wa wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa, hususan jiji hili la Mwanza, mkoa wa Kagera na mikoa mingine jirani, lakini pia utasaidia na kuchochea uchumi wa maeneo mengine, maana bandari ni kichocheo cha maendeleo katika sekta nyingine mbalimbali.
Upande wa bandari ya Mwanza Kaskazini, TPA kwa niaba ya serikali iliingia mkataba na kampuni ya China Railway Group 15 ya China kwa ajili ya ujenzi na upanuzi wa bandari ya Mwanza Kaskazini. Mkataba wa miezi 18 katika maana kwamba mwaka mmoja na miezi 6 kwa gharama ambazo nimeshazitaja. Mkataba huo uliingiwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023, na maeneo muhimu ambayo yalikuwa yamewekewa kwa ajili ya kufanyia upanuzi na maboresho ni pamoja na ujenzi wa maegesho ya meli katika maana ya quay, kuna ujenzi wa miundombinu ya barabara na sakafu ngumu, lakini pia kuna uzio wa jengo la kuna ujenzi wa jengo la abiria, ujenzi wa jengo la ukaguzi wa abiria pamoja na mizigo, kuna ujenzi wa uzio wa bandari, ujenzi wa miundombinu na mifereji ya maji, ujenzi wa kingo za mto Mlongwa ambao unapeleka maji yake katika ziwa Victoria. Lakini jingine ni kuhamisha miundombinu ya reli. Kama mnavyofahamu, bandari ya Mwanza Kaskazini ilikuwa ina miundombinu ya reli ambayo sasa kutokana na maboresho haya inabidi iondolewe. Lakini jingine la mwisho ni kazi za uwekaji wa miundombinu ya umeme ya kisasa. Mpaka sasa hivi asilimia ya ujenzi wa upanuzi na maboresho ya bandari ya Mwanza Kaskazini yamefikia asilimia 44. Labda niwaeleze kwamba kilichopelekea serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kufanya upanuzi wa bandari hizi tatu ambazo nimewaambieni ni kutokana na ujenzi wa meli kubwa kabisa ya abiria iko Mwanza Kusini kule, kwamba ukubwa wa meli ile kwa miundombinu iliyokuwepo wakati huo isingeweza kuiaccommodate ile meli. Kwa hiyo ikalazimika tuanze kufanya mabadiliko ya hii miundombinu yetu. Mradi huu utakapokamilika utatusaidia sasa kuongeza idadi ya abiria ambao walikuwa wanasafiri kwa mwaka kutoka idadi ya abiria kutoka kwenye abiria 1,640,000 abiria watakaosafiri kwa kutumia miundombinu ambayo itakamilika itadabo mara mbili, kwa sababu kwa sasa hivi ilivyo katika hali ya kawaida meli hii inasafirisha abiria 600 kwa siku, Lakini ile meli kubwa itakuwa ina uwezo wa kusafirisha abiria pamoja na mizigo, abiria peke yake 1200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo miundombinu hii itakavyoongeza tija kwenye usafirishaji wa abiria na mizigo.